Mwingine anaumwa uchungu anakimbilia nyuma ya nyumba.
Anaenda kufanya nini?
Akirudi kashika mtoto si yote mbio.
Anazaa mwenyewe.
Hata kitabu eh. Anachukua, unaambia unakwenda wapi?
Hataki.
Chooni. Ye mmekaa mnangoja visigo, mwenzao atoka kule kichochoroni midamu chekwa chekwa, kiumbe chake ambeba hapa.
Usiniambie.
Anakwambia nipelekee ndugu zangu niende nikapate dawa.
Hospitali sasa.
Dawa na mtoto katoa kitovu nirudi na nyumbani. Hapana, apendi ile nyegwa nyegwa.
Sema wewe ana roho ngumu huyo.
He huku. Ah!
Mtu anaenda mwenyewe nyuma ya nyumba.
Huku gea tu unakaa na mtu pale kwenye mkeka unaona pale nini?
Aha.
Bidini.
Aha.
Kaza ndani kafunga kilango chake gwele.
Aha.
Nasikia mtoto mama.
Aha.
Mama ule kasota kasota kafunga mlango kasukuma ule mtoto chini kafunga mlango wake tena kwa.
Aha.
Vipi? Salama.
Aha.
Ah. Watu wanacheza kata cha. Nasikia
Unacheza karate.
nga, nga. We mama we.
Eh. Eh.
We mama mbaya we. We mama we. Baba.
Kazaa mwenyewe.
Eh. Mbaya kitu gani ndugu zangu? Mbaya kitu gani?
Aha.
Kachukua kanga zake gudile gudile.
Kwa nini sasa?
Kamaliza pale kachukua tambara lake kadeki vizuri ndani kwake. Ah jamani kaiteni bajaji.
We.
Ah, macho makavu. Jamani funikeni punga langu. Bali pika bobo wake na baraka.
Eh.
Funikeni jamani vizuri ndio chakula baadaye. Huyo kujisea mwenyewe sasa hivi bajeti na vifaa na nini hiyo.
We, kwa hivyo fika hospitali.
Unauliza tena eneo lile.
Eh.
Kwa nini mnatenda vitendo kama hivyo? Maradhi mengi. Mnamshika mtoto na bakteria. Tukamwambia baba kamshika mwenyewe na mikono yake huyo. Kama bakteria za kwake mwenyewe huyo.
Hatujamshika sisi. Eh.
Na ukiangalia bibi katoka kucheza karata kama bakteria nazo.
Ehe.
Yeye tena anatiaje kwenye baya. Watu wanazalia polini vijijini huko na watoto wakubwa mpaka leo.
Ehe. Hasa kwa kilichokuwa kinamkwepesha huko ni gharama.
Wanaume wanatukimbia na kazi ya mimba analea mwenyewe. Fike kule ndio maana yake.
Kwa gharama vifaa, sijui gloves, sijui nini.
Bali hataki. Vifaa 25 mambo yako 25 ya hana. Yeye anavingisha.
Kazaa mwenyewe.
Wako na roho ngumu wewe. Tena ndo mimi nimekuta mwanamke nimemchungulia paka nimekimbia mwenyewe. Kachukua migloves kavaa paka umwa mtumbo huo.
Yeye mwenyewe kavaa.
Ii ndo anaugulia hapo.
Eh.
Achukua maji kudu, au maji kudu. We mama twende. Ah, wewe nenda nje. Ai agudu agudu afunga paka kilango. Yaani wajanja kufunga milango.
Eh.
Ukipata kifaa cha uzazi.
Eh, ti jamani, kwa nini mnajifungia wana hatari lakini au wanafanya vibaya.
Ah, basi unamba ukimchungulia dirishani kiguu afanya kama bastola, unamuona upande wa shingo tu.
Uwe. Usiniambie.
Mama nani? Ah, hamna kitu, wewe nenda kapumzike tu. We mama we, hamna kitu. Jamani hatua kadhaa tu. Nya, toto hilo ukienda kupima kilo 4.
Eh, mtu kamzaa mwenyewe.
Daktari mmoja, mama, umechanika. Ah, mama sitanie we. We mama njoo angalie, baba sichanika baba.
Usiniambie.
Mkate kitovu apate vichanjo vyake turudi nyumbani.
Usiniambie.
Wanaume wako washazoea gea. Mama la kuacha tumbo lako jioni akutana kimtoto kitandani kimya.
Eh, hata simu apigiwi baba.
Na ndio maana ikifika miezi 9 sisi tunajua miezi ile ya hapa na pale dalili unaziona.
Eh.
Unatandika kitanda chako vizuri, neti yako unamtandikia mtoto kabisa. Sehemu ya kulalia mtoto kabisa unaweka special.
Eh.
Siku naumwa uchungu.
Eh.
Sisi huko mambo ya kusema sijui eti uchungu mimba ina matatizo sio kwetu haina hiyo. Ya kusema mimba si ujiandae na matatizo sio kwetu haina hiyo.
Usiniambie. Mnafanyaje sasa?
Ah, sina jipanga kwa mapokezi.
Eh.
Na muta ndugu zako wanadeki ndani, toa mitandabui vizuri, neti inatandikwa saa 12 baridi vizuri, pale chini mikeka ilowekwa. Haya mama ikifika saa ngapi ni hospitali hataki. Tena sasa sitaki. We mama twende, ngoja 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 ngoja. Akiona hapa ya hali namjia na maisha amejitu ya bara huko vijijini.
Mm.
Ndio inaozaga nyumbani huko kwetu. Sio waoga oga, sio mbio.
Eh. Eh.
Sio ikifanya ya mbio, naenda kupambana mwenyewe na nesi.
Uh-huh.
Basi mama akamwambia nenda nje kaletea kitu fulani mama. Sekunde ukirudi gea.
Eh.
Kitoto kipo kwenye nani kimefungwa fungwa, anakuambia, "Hii umezaa."
Kashazaa. Eh. Eh.
Hebu uletege maji ya moto moto.
He.
Huyo wajuzi ndo katoa kali huyo.
Eh.
Kasema twende, akafanyeje?
Aende wapi?
Akafanyeje?
Alifanya?
Hospitali akatoa kitovu. Akafanya nini?
Uh-huh.
Letege pochi hilo na wembe. Kaka kaka kaka.
Kakata mwenyewe.
Aga kafunga mwenye vizuri.
Uh-huh.
Haya, naomba wewe piga pale vipimo hiyo.
We zai. Eh.
Kliniki sijaanza toka nije kijijini. Unataka nikapigwe ngamba nyewe ndio mnahatarisha watoto. Baadaye kakoga, kavaa dira lake. Jamaa tunampeka hospitali leo tukasema huyu kaja kuleta mtoto, ndo mzazi, ndo mzazi, mzazi anukia pwika, siku hiyo.
Eh.
Ii, daktari anabwata, anabwata.
Mwenzangu, huo mtihani mnaofanya.
Ndio.
Mnakosea lakini.
Tunakosea kwa sababu ile hatari.
Eh, hatari kubwa. Kwa sababu kama hivyo wanavyosema mtu anaweza akapata kifafa au anaweza akashindwa tu pressure tu akashindwa kuzaa kusukuma
Wanapataga mbona wanapataga. Na ndio hicho kusukuma. Na hata ukisukuma inakuja juu inakaa hapa tumboni.
wana
Kuna bibi huyo siku hiyo gea mimi nimeona kabisa kaja kumpushi mtu tumboni.
eh.
Bibi kaka mguu kuna kaka hapa. Mwanaume ajui katoka alikotoka machinjioni akuta mkeo ndo afanywa tukio, alichezea kofi ile bibi. Usimpige mkunga. Bibi kachezea kofi mpaka chini. Mwanamke nisaidieni. Sisi ndio tukwenda kumuita mkunga mnesi hapa jirani yetu ndio kama kumzalisha. Tukaambia mwanamume mzima huyajui uulizi.
Mkeo kapigwa kofi. Hasa alijua anataka kumuumiza mkewe.
Alijua mimi kasema nijua ataamua mke wangu.
Eh,
Tukaambia ndo muulizege sio mnapiga wakunga.
kumbe anamsaidia.
Kasa mimi yule bibi kana kila siku anatoka anasema waisheni watoto hospitali.